Text ya mwisho ndio hii, hata Johncena unaweza confirm with me. Hiyo kitu ilikuwa tight sana. Kitu gani ilikuwa tight?
Babe, what is that? Babe, babe,
Yeye ndio wa kwanza kukula hiyo kitu.
Wewe ndio wa kwanza kukula hiyo kitu.
Yeye ndio wa kwanza kunyorosha.
babe,
Ilikuwa tight sana.
babe ni nini?
Bro.
We.
Sasa yule mwana ananifanyia nini?
Guy.
Si poa.
Yes, yani hata like
No, no, babe, you cannot do this to me.
Ilikuwa imeshikana vizuri.
no! Don't do that.
Babe, what's up?
Bro, achana tuna yeye.
No, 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 hakuna venye anaweza nifanyia hivyo.
Ana
Babe, sasa ni nini? Eh? Ati kila time ana
Yo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, au sio? Subscribe kwa hii channel Johncena Silver TV hapo na subscribe kama kawa, kama kalambwanda, kama dawa.
Mambo vipi? Welcome to Molika CG Trading. Unajua una pesa na una kazi, unahitaji pesa ya matumizi.
Every member must follow.
Uko na smartphone, unataka ufanye online business.
A legit way to make money off your PC, then this video is for you.
Unajua unaanzia wapi? Acha nikuelekeze. Unaona hapa kando hapa
I will introduce you to a trading platform called CG Trading where we can make lots of money simply following their trading predictions.
unaweza tengeneza pesa kila siku.
Click on the link below to create
Hii ni online business unaweza fanya, una join through link. Kuna link nimekuwekea kwa comment section, ama for more information unaweza piga kwa namba ya simu iko hapa hivi.
Making your money as soon as possible.
every member must follow.
Okay, so this trading platform
This trading is
Pesa, pesa, pesa.
is trading prediction.
Rada ni gani mazee? Mnajua ni Johncena Silver na hii ndio Johncena Silver TV tukiwa na Felt Mweni. Kama hujafika channel ya Felt Mweni, make sure umefika saizi, you subscribe. Ama vipi?
Mwende pale kwa Felt Mweni msubscribe.
Hebu spell.
Felt Mweni, like feelings. Felt feelings, yeah.
Felt.
So Felt Mweni nakufeel sana.
Unanifeel?
Si sawa.
Sasa mazee, sisi tunachapa kazi.
Sisi tunachapa kazi by the way.
So waambie subscribe.
So mwende msubscribe, mturn on notification bell, wa like, wa comment, wa share, hivyo yote.
Unajua kuna watu wanakuja. So lazima tuchape loyalty test.
Kuna
Kuna wengine anakwenda na soda huko. Cheki.
kai,
Shika simu hivi, acha nijifanya tuko nini.
Ficha kamera, si ndio?
Subscribe, acha nifiche kamera vizuri. Wewe cheza kama wewe.
Sawa tu. Ah, sawa.
Wadanganya kuna kazi tunafanya.
Sawa. Sasa ni hii njia inaenda wapi?
Sinaelekea hivyo.
Nyinyi mnaishi around?
Of course we are residents of here.
Phone yangu imeisha charge. Mnaweza nicharge haki niko like kai na nafaa niende na naishingi nini Ngara.
Inachajiwa na type gani?
Hii ya kawaida tu kama hii tu, hii ya kawaida.
Ah, mimi niko na type C.
Na mrembo bu, ah, hii si type C.
Kuna place tulikuwa tunaenda.
Mko na haraka?
Actually, tuko somewhere in hurry, lakini si sana. How can we help you?
Lakini tunapeana kazi. Unaweza taka kazi?
Kazi kama gani?
Kuna kazi fulani ya secretary, kuna ofisi fulani iko West, kuna some anataka secretary.
Requirements?
Kuna studio pale alafu tunataka secretary wa kukaa pale kwa front office.
Actually,
Ukuwe tu vibrant, ukuwe like unaweza ongea na customer vizuri, like ukuwe tu na zile customer care qualities. Hapo umeshapata kazi, unaona aje?
Ah, iko poa.
Lakini mshahara pia tunafaa tuongee 15 to 30.
Ah, inabidi.
Na tunataka chali sana sana, so unaweza ingia juu wewe unakaa vibrant, unajua at least uko talkative, si ndio?
Actually, inaweza kuwa nakaa hivyo lakini hiyo ni cover, storyline ni different.
Ah, sawa. So mmeniambia ni nini naenda wapi?
Eh, hii njia inaelekea hivyo iko too straight.
Na mna date?
Actually, this is my beautiful queen, one and the only.
Ah! You are the only.
Yeah, Miss Kenya.
Oh. Sasa si mnaenda hivi, tupelekane hivi, baby place inakaa fiti.
Thank you.
Eh.
Actually, inakuanga fine.
Ah, sasa si mmeniambia mna date.
Yeah, we are dating.
Sasa mi nafanya loyalty test.
She's uh-huh.
Ndio hiyo kamera director wangu hapa hivi. Usitoroke, nafanya loyalty test.
Babe.
Naweza wa sanitize.
Babe ni aje? Hiyo story iko aje?
Ah, mi sitaki.
Babe, mbona tu sanitize?
Tutachelewa tu.
Babe ni kama unanicheat.
Hiyo tunakucheat.
Eh,
Au cheat. Uko loyal?
Sitaki.
na tukipata unanicheat babe.
Sasa na hakuna.
Hey, Alejandro. Hey, na mzee umepiga luku by the way. We.
Sasa nayo ndio inakuanga weakness yangu.
Unalipa tax.
Tax nayo hiyo tunalipanga.
Hey, hii kiatu ni expensive, pure leather.
Asante. Hii nilinunuliwa na babe kama surprise siku ya Valentine.
We. Hey, manze unakaa fiti. Oh, okay, sawa.
Asante.
Sina mtu. Lazima, lakini anakaa fiti eh.
Eh,
So unaona aje mrembo? Uko ready kusanitiziwa?
babe.
Mimi niko ready, of course.
Yeah, na wewe?
She's the only one. My help.
Mimi siko ready.
Kwa nini uko already mrembo?
Babe.
But then mmedate for how long? Mshaniambia ama mmedate for how long?
Actually, we have dated for about 2.5 years.
Eh.
Yeah.
Na mlianza kukulana lini?
Actually, bado hatujafanya hiyo mambo.
Eh. What? What do you mean? Hebu sijasikia. Hebu nikae hapa katikati juu naona mnataka kutoroka.
Actually,
Like mjafanya anything?
tumefanya lakini si too much.
Ne.
Yeah. Lakini hiyo ni siri ya wapenzi.
Eh, wapenda nao.
Kumbuka mapenzi ni siri. Tena ya wawili kama kifuniko ya gas.
Mapenzi ni tight kama kifuniko ya gas. Eh.
Lakini pia ni siri ya wawili.
Sawa.
Yeah.
Yaani hamjakulana for 2.5 years. Wewe ni tribe gani?
Mimi ni Mkamba.
Ati ai, huyu anadanganya.
Babe, ni kabila gani?
Ati huyu ni Mkamba.
Ni Mkamba.
Eh.
Wow, unajua Kamba ladies are always beautiful, are the best.
Na wanapenda mechi. Bro, ski kwanza mi ni Mkamba.
Actually, they are best in bed.
Mi by the way, mi napenda mechi sana. Mi ni Mkamba.
Ehe.
So huyu anakuchota, huyu.
Wewe ni Mkamba? Now, ubaya, niko na babe.
Eh.
This is my only one.
Ah, sikutaki yani, acha kunifilisha.
Eh.
Unataka nilie kwa kamera.
Weka katikati.
Eh.
Mbona mnataka nilie kwa kamera pia nyinyi?
Aki usilie. Lakini tabidi tu.
Okay. Unaona aje? So like hebu tupe simu juu wewe uko ushakubali?
Ni sawa tu.
Eh, nipe.
Au saves my phone.
Na I will do nothing with your phone. By the way, si wase wako huku. Naona crew mingi by the way. Huku kuna wase mob.
Eh.
Naona wase mob like hakuna kitu inaweza fanyika. Huku mnasema kunaitwa aje? Kikuyu?
Huku ni Kikuyu.
Eh.
University of Nairobi campus. Actually, we are students.
Oh, mnaenda shule. By the way, kuna campus iko pale pale. Actually tumetoka pale ni UON.
Yeah.
Oh.
Umepita ile njia huko kwa Alliance Girls.
Oh, Alliance Girls iko hapa.
Of course uko pale juu.
Imagine sijawahi jua. Hebu karibia, umenielimisha. Kwani nyinyi ni walimu? Juu nimeona ni School of Education.
Actually, School of Education.
Eh,
Eh.
Yeah, tunafanya education. Yeah.
Oh, ni sawa, nipatie simu basi. Eh, na mko na simu kubwa kubwa.
Asante.
Eh, mmechukulia insurance.
Asante.
Aya, sasa gani ya hii ni yako of course eh. Tuanze na ya boys eh.
sawa.
Ama tuanze sawa. Acha tuanze na ya ladies first.
Iko fine.
Ama tuanze na nani?
Tuanze na yote.
Ladies first. Si ni sawa? Acha tuanze na shika hii. Hii ndio yako. Hii teke ka fingerprint hapa. Mnatumia simu za kisasa. Je, mimi bado natumia Motorola lakini usiambie watu. Usiambie watu. Sawa, umeshaweka? Weka kabisa, hujaweka. Ah. Nataka tuende moja kwa moja. Umetense.
Ah, not really.
Unajua hujapewa kitu for 2.5 years. Ukikuja kupata huyu msee ana cheat. Wewe ume cheat.
Miss Joy cheat, of course nangoja siku ya wedding.
Na ukipata like umekaa 2.5 years na huyu msee amekuwa akiandalia wasi wengine mechi, utafeel aje?
Siko sure kama anawaandalia juu. I believe in her. Anakuanga mtrue, so love, innocent. Anakuanga tu babes mpoa sana.
Oh, acha kublanch, haki wewe. Sawa, basi sitaki kuharibia time because mlikuwa mnaenda shule of course kuchop kidogo. Future is bright eh.
Yeah.
Ah, sawa, tuende kwa Cologs. Umeniambia unaitwa aje?
Mimi naitwa John Kidd.
Aha.
Yeah.
Ako na amekusave aje?
Mimi sijui, sishikangi simu yake.
Umemsave aje? Ndio nisiangalie chat zenu.
Sasa tu jina yake.
Jina yake?
Mm.
John Kidd.
Jod Kid. Joji sikuwa nimeangalia.
John.
Sasa acha tuangalie kwa Cologs sasa. Aya. Naona ha, Mato. Mato nani? Umepigia Mato 16 minutes ago na mlikuwa naye? Ama imejicall kwa mfuko. Naona mfuko mama. Usidanganye.
Huyu ni beshte yangu.
Ni best yako. Sawa. Naona umesave my love. Nisome namba?
Babe. Babe.
Na ngoja.
Yani unani save on
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Namba yako inaanza na
0795.
0795, endelea. Zingine za mwisho mbili, za mwisho mbili ni wewe.
328.
Na amekusave hivyo.
Oh, that's good. Thank you, babe.
Haya, amekusave at least na we.
Hey.
Ah, nitawafukuza kwa show. You are not going to steal my show. Umesikia?
Of course, love is a beautiful thing.
Nitawafukuza hapa. Mimi sina mtu, mnataka kunifilisha ama ah, wenye pia nyie mtulie.
Love is a beautiful thing.
Hapa hivi naona amechat na Karo, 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 Karo amempigia. Karo ni nani? Unajua unaweza kuona kuliwa na dem.
Eh.
Dem anakukulia dem. Karo.
Ah, Karo ni sister yangu.
Ah, oh, Karo ni sister yake. Sawa, sawa, sawa. Tracy.
Ah, Tracy ni beshte yangu.
Haya, naona kwani una betting, naona nini betting company nyingine sitaki kuimention hapa.
Ni beshte yangu hapo hivyo
Ah, sawa.
Babe.
tunaishi naye.
Atuteremke basi tuende kwa messages zile za ulikuwa unaambiwa tukiwa high school ati sasa umeshinda akche.
Sasa babe.
Unakumbuka hizo?
Umekula baby?
Ati nifungulie niingie. Ah, hata nishaingia aki wewe. Unakumbuka hizo? Sawa, tuende kwa messages sasa. Naona umenunua Safaricom MBs. Ah, eh.
Unataka kubrag, unataka kugoogle how to quit a relationship. Sawa, haina shida. Ah, tuendelee, naona umechat Tracy.
Hebu msimame hapa. Hapa ni
Tracy umemuuliza? Tracy. Tracy umemuuliza tu mambo uko aje, nini nini nini, story za nywele. Mlikuwa mmeenda kushuka nywele?
Eh.
Oh, Tracy ni msusi Kiswahili.
Yeah.
Da. Sawa. Ah, director anasema mtu eh?
Huko ndo tulikuwa tunatoka. Mbona ulikuwa natoka na babes?
Azinaje?
Ndio tulikuwa tunaenda.
Tunatoka salon saa hii. Tulikuwa tunashakeja.
Eh.
Tukitoka shughuli fulani pale library. Tuenda outing majioni.
Si muende na mimi yake. Tafadhali endeni tu na mimi.
And maybe hiyo day ingine.
Si utaboeka.
Oye, kai sasa nitafanyaje? Mimi siwaachi.
Haita
Ah, tuendelee. Kuna mwanaume anaitwa Joe. Hey, bidhaa wasi wanaitangwa Joe, Jonte, waachana nao.
John, lakini ukumbuke mimi naitwa John Kid.
Jonte anamuuliza haya mambo sasa utakuja kwangu?
Babe.
Akamwambia ngoja, amwambia hapana, sisi kuja niko na boy. Ah, ako na boy. Hapa amesema ako na boy.
What the hell?
Ah, hebu muhug. Mpe ka hug, hug ni free.
Hey, babe.
Ah, tuendelee.
Thank you, babe.
Ah, hapana wazi. Nitawafukuza kwa show. Aya, messages hujachat sana na kuna M-Pesa, kuna msee amekutumia 10,000. Eh, mimi nakuibia. Aya, tuteremke sasa. Twende kwa WhatsApp. WhatsApp umeweka fingerprint. Hebu weka fingerprint hapa nyuma. Sasa tuone kama fingerprint. Ah. Max ni nani? Max ako na emoji tatu kali. Zile zenye ziko na ka emoji hivi ka love alafu ka dot hapo chini.
Babe. Yani babe una save jina yangu lakini yake unaweka love emojis.
Na si wewe umeseviwa na nini naye kwani ni nini?
Mimi sini jina peke yangu.
Eh?
Peke yake jina ndio amesave yangu.
Sasa jina si, kwani emoji za love ni nini?
Emoji za love.
Actually zina send something. They have strong message.
Uko na namba ngapi, mbili ama moja?
Niko na mbili.
Oh, juu kuna yenye amekusave John na kuna hiyo ingine alikuwa amekusave na mapenzi mapenzi.
Oh.
Oh, juu nimeona, unajua nilikuwa nimeona John nikashangaa kwani umesave twice. Sikutaka kuongea but now that umeleta ni sawa. Ah, huyu Max umemsave na emoji tatu za mapenzi. Acha tuangalie tatu. Alafu kumbuka amepiniwa.
Wow. Babe.
Unajua amepiniwa.
Sijajua.
Ah, tuangalie. Ati hey my love. Hizi ni text za leo asubuhi actually. Hey my love, bado tunaenda ile place. Akamwambia no, leo hatuwezi enda, niko na plans with the girls.
Actually, ako mtrue unaona acheat.
Ha?
Acheat. Sio ako busy class. Ako fine.
Haujasikia?
Sasa nasema ako busy class.
Amesema ako na plan, amemuuliza kama wanaenda ile place, akamwambia I'm busy with the girls.
With the girls.
Sijamaliza with the girls, yani ana marafiki zake.
Anakuanga na marafiki wengi.
Sawa, basi acha tuteremke. Ah, akasema ati hai, si unajua nakupenda. Akamwambia nakupenda pia, lakini ile 10K ulinitumia haikuwa enough. Oh, ngoja, ndo ametuma hiyo 10K.
Babe, nani anakutumia do?
Mm.
Ile 10K ulinitumia haikuwa enough. Hebu tuangalie profile.
Nani ametuma? Ni father ama ni nani?
Ngoja, ngoja, tuangalie profile ya Mark. Max. Ni mzae, mbaba amesimama kwa Probox. Huyu ni babake?
Babe, huyo ni nani?
Ah, amesimama kwa zile Probox zinabebanga cabbage. Wewe kwani uko na mbaba wa cabbage?
Babe, huyo ni nani?
Ngoja kidogo kidogo. Cabbage na waru, Mugikuyu wako na tumbo kubwa.
Babe, huyo ni nani?
Hey, hey, ngoja, hatujamaliza kwanza. Ni nani huyu mwenye ako na kitambi kubwa?
Na mbona anakutumia do?
Kutumia do. Akamwambia hiyo 10K iko enough, akamwambia anything for you my darling, nitakuongeza 2K kesho ile deal ikivana.
Kwanza tuambie ni deal gani?
Deal gani ilikuwa inaivana?
Ni kazi yake fulani hapo.
Nani huyu?
Si huyo Max.
Unaendaje? Nani anachi?
Like huyu anacheat na sponyo anaitwa Max, ako na tumbo kubwa.
Nani wa cabbage?
Wewe una. Huyu sponyo, angalia profile. Unaona ile zile tuk tuk nini Probox zinakuwa zimebeba cabbage. Huyu sasa mwanabiashara hodari.
Babe, huyo ni nani?
Ako na pesa?
Eh.
Babe, huyu ni nani?
Ni msee tunakulaga pesa kuna kitu.
Ah, ala, mnafanya nini?
Ati unamkulanga pesa?
Eh, hakuna kitu yenye.
Babe, sasa tunatoka wapi?
Ngoja.
Sasa tumetoka wapi sasa hii?
Hakuna kitu tunafanya. Cheki, hakuna kitu uga tunafanya.
Umetoka wapi? Umetoka nini lunch?
Sasa hii unaona huyu babe.
Eh.
Sasa tunatoka huko tunaishia salon. Dua atengenezwe, majioni tuenda outing. Sasa babe, ni nini umekosa? Babe, surely ni nini?
Ngoja ngoja.
Unanicheat?
Sikucheat.
What's happening? What's happening, babe? Babe, ni nini na happen?
Elezea, mbona una cheat?
Speak out. Mbona unanyamaza?
Karibia karibia mtu wako. Najua hata leo umekulana.
Asinikaribie kwanza nieleze huyu ni nani. Tena asikia ako kwa macabbage.
Eleza Max ni nani? Max ni nani?
Eh.
Mmeona like ni
Ni mtu wa
Ni like uko na
msee.
cabbage, ni mtu wa ni sponyo, si ndio?
sponyo. Eh,
Eh,
It's okay.
mwanabiashara.
yuko lakini hakuna kitu yenye tunafanyaga ni pesa.
Ni pesa tu. Unampea tu once.
Mna date.
Tuna date.
Anampea once akijisikia.
Na umesema for 2.5 years hujapewa.
2.5 years. Ajanipea na prince tu simkaenda tunamaliza shule.
Eh.
Tunapanga tu wedding.
So nikienda ni confirm nikwambie ukweli, sio?
Imagine. Hebu confirm kwanza tuambiwe ni nani na wako na issues wanafanyanga nini akiwa na yeye?
Mbaba wa cabbage. Wa cabbage na waru. He.
Cabbage surely babe.
Labda wewe maybe amekupea mara moja akaona uwezi kazi.
Hajafanya, sema hajafanya.
Tumeagree, tuko na principles, tumeagree tusifanye hiyo mambo. Baby, unafanya hiyo mambo ukijificha
Oh yeah.
Lakini
all that time.
Hata tujasoma yote
ulisikia wapi utakaje na boy hivyo hivyo miaka zote hivyo.
bila kukulana.
Baby, you can shout that.
Bro, fanya hivyo bro.
We. Relax, relax. Usifanye hivyo. Guy. We kaka utapigwa by the way.
Surely babe. Na venye anajifanyanga msichana wa church.
Guy.
Bro, bro, bro.
Utapigwa, utapigwa.
Babe.
Shit.
Unajua
Kiasi kiasi Johnson.
Babe, unanicheat.
Guy. Eh? Kwanza relax.
Okay, I'm sorry.
acha tu akujibu.
Kidogo kidogo. Guy.
Lakini usimpige.
Babe, unanicheat.
Hii imekuwa mbaya, imekuwa mbaya.
Babe, I'm sorry.
Unanicheat babe.
Pole.
Akujibu lakini usiwezi mpiga.
Babe, unanicheat.
Hawezi mpiga, nimemshika.
Sasa guy.
Anaweza kuachilia msofu, usimpige, usimpige.
Wewe unamcheat. So,
Sasa tu solve nini?
Eh.
Si aseme ukweli, huyo ni nani, wanafanyanga nini? Kwanza lastly mlimit lini?
Hakuna like hakuna kitu.
Ulimit na yeye wapi lastly?
Mi hadi sijui mwisho nilimeet naye lini.
Mwisho.
Lakini eh.
Lakini mnapatana.
Sijui.
lakini mara moja moja.
Lakini pesa
Na si
Pesa.
Pesa pesa kwa wingi.
umesema
Babe, ni nini sikupeangi?
Ah, bro, pige
la.
Babe, ni nini sikupeangi?
mwanamke.
Na si umesema like huwezi kana msee bila kukulana. So that means umekulana. Na tujasoma chat zote.
Sasa hebu sikia.
Tujasoma chat zote. Kai.
Sasa ona huyu.
Eh.
Lakini afanye poa, ufanye poa mrembo.
Sasa kila time ako pale baby, sijui ni sabuni yangu ya roho.
Hujafanya poa man.
Kumbe roho yako sha kwa sasa chafu. Ndio maana unaniambia mimi ni sabuni yako ya roho.
Oh yeah.
2 years hujamkula bado.
Emotional.
Sasa mimi nitakula kula uchafu. Nakulanga leftovers.
Oh yeah.
Babe.
Guy.
Bro.
Babe.
Unajua nakuanga bouncer bro.
No, I shit babe.
Relax manze. Na feel uchungu yako manze.
Najua inauma, yes inauma bro.
Babe, imagine angekuwa demu wako.
Hiyo uchungu yako tunaifeel eh.
Hapo lazima ukue roho juu.
Eh.
Inauma.
Eh, kini babe, unajua huyu demu tumespenda huyu much na yeye.
Inauma by the way, inauma. Eh. Pesa mob sana.
Awaeleze jioni kwenye tulikuwa tunaenda.
Oh yeah.
Hebu akujibu. Sio ukuje tu ujibu.
Manze kwani urumii chachali yako karibu kulia bro, like sister.
Njoo tu.
Surely, sasa hii nini unafanyia babe?
Njoo tu, njoo akupigi.
Unaniaibisha tu mbele ya wanafunzi wenzangu, ma student. Sasa una imagine, sasa ni aibu gani unaniletea?
Unaona venye mastudio anakuangalia.
By the way.
Sasa ni aibu gani?
Wengine ndio hao.
Surely.
Kuangalia venye wanakuangalia manze.
Surely babe, unaweza nifanyia hivyo? Si ungeniambia tu tangu day one.
Unampenda ama unamwacha?
mi nampenda.
Unapendwa. Lakini mbona hujaimpea?
Lakini unataka
Mbona hujaimpea?
Juu yeye alitaka hivyo. Aliniambia hataki.
Oh, ulikuwa unataka kumpea?
Yeah.
Ah bro, uko na shida.
Mbona hutaki?
Hauna feelings naye.
Sasa si ati ya feelings.
Yako tena ndo hii. Hii ni
Huyu dem tumeagree vizuri.
yako iko.
Tukaagree kwanza yeye ndio alikuja na hizo nini ideas sijui nini, tukue holy tukae sijui
Simu ya mrembo iko.
Watu wa kanisa alikwambia bado hajai kuliwa.
hadi day ya wedding unaona? Eh. Ajai kuliwa imagine.
Yeniva?
Sasa ni huyo hapa.
Yeniva?
Eh, ni virgin. Imagine.
Yeniva?
Eh, ni virgin.
Ala.
Babe, surely.
Ndio ni kweli?
Virgin Mary.
Babe.
Anadanganya, si ndio?
Mimi simcheat, hata yeye anajua.
Anadanganya.
Eh.
Mimi simcheat. Si babe, nishe kucheat.
Oh yeah.
Siwezi jua juu hatujaangalia simu.
Hata namwamini, mimi sijashika simu yake. Mimi nishashika simu yako. Mimi namwamini.
Oh yeah.
Kumbe
Hiyo simu ya mrembo hatukuwa tumeangalia vizuri, iko wapi? Tulikuwa tumeangalia tu chat moja.
Kuna simu niko nayo kwa mfuko.
Eh, hebu eka, hatupasui.
Unajua mnataka kupasua simu.
Unajua ilikuwa chat moja. Hebu nani?
Ngoja bro, usisikie vibaya bro, unaona?
Karibia hapa.
Vumilia tu, njoo tupitie kwa simu yake vizuri.
sasa huyu dem. Sasa huyo ni baba. Si angecheat hata angekuwa boy fulani tungekuwa tunaweza solve.
Kuja, kuja, kuja.
Njoo tu asiposikia huyu baba tunampigia.
Samu baba surely.
Tumpigie simu, unaonaje?
Tunaweza mpigia by the way. Babe. Uona date naye?
Sim date like sasa si ni mubaba tu, si ni pesa tu ama.
Kuna msee ameseviwa. Kuna sweetheart. Kuna sweetheart, kuna huyo ni bro. Kuna sweetheart, kuna anaitwa Kevin Yoen. We.
Kevo, sikia.
We, we, we.
Hao wa
Ay, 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 ay,
Baby, Kevo ni
makevoni wabaya.
ay, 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 ay.
nani?
I think zimefika.
But kuna day nilimpata na boys mwingine.
Kuna mine. Ndo hii.
Ama ni huyu, mine wewe.
Si ndo hii? Angalia, ndo hiyo. Umeona?
Baby, huyu ni nani?
We. So kuna mine, kuna Kevo UON na kuna sweetheart.
Babe. Eh. Babe.
Huyu dem ni Mkamba.
Itabidi uelewe.
Yeah. Okay, si kwa ubaya lakini
Sasa sikatai ni Mkamba.
Lakini unajua Ukamba imaanishi eti oh, sio hivyo unaona?
pia manze like hebu tuangalie ya mwenye anataka kupewa sana ni
Ni mtu akwe mtu ajisimamie.
Hapana, kwanza hiyo ya huyo baba.
huyu mine.
Huyo baba ulitoana wapi na yeye?
Ni akujibu, mjibu
Kidogo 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 kidogo.
Ulitoana wapi na huyo baba?
tu akwambie kidogo pia yeye.
Tuweke password.
Akwambie tu alitoana wapi.
Sasa Ulitoana wapi na yeye?
Weka password.
Mlijuania wapi umbabazi? Soko kwa soko ulikwenda kununua mboga.
Eh.
Acha tulipatana tu mahali.
Shambani. Ama ni wa kwenu?
Oh, nilipatana na mshambani akikupalilia.
Alafu mine amesema text ya mwisho ndio hii, hata Johncena unaweza confirm with me. Hiyo kitu ilikuwa tight sana. Kitu gani ilikuwa tight?
Babe, what is that? Babe.
Yeye ndio wa kwanza kukula hiyo kitu.
Babe.
Wewe ndio wa kwanza kukula hiyo kitu.
Yeye ndio wa kwanza kunyorosha.
Babe.
Ilikuwa tight sana.
Babe ni nini?
Bro.
We.
Sasa yule mwana ananifanyia nini?
Hey.
Si poa.
Shit, yani hata like
Sasa no, babe, you cannot do this to me.
Ilikuwa imeshikana vizuri.
no! Don't do that.
Babe, what's up?
Bro, achana tuna yeye.
No. No, hakuna venye anaweza nifanyia hivyo.
Ana
Babe, sasa ni nini? Eh? Ati kila time ana shoto nini?
No, don't, usikuwe violent, usikuwe violent. Don't.
Sasa imagine unafanya hivyo na msee na unamtrust.
lakini ni vibaya.
Sasa hizi drama zote ni za
Lakini ni vibaya.
Kila kitu kwa
tunaweza suluhisha hii kitu yote.
Sasa wewe ni aibu gani unaniletea?
hebu njoo hivi.
Kitu tight, see, kitu tight.
Kwanza wewe ndio umeagree tukuja hapa.
Yeye ndiye amekubali, sio?
Yeye ndio amekubali na yeye ndio ana cheat.
Maybe alikuwa anataka ujue ukweli.
Na niaibishe surely. What is this, babe?
Lakini sina, hawa sasa akikuja, huyu alikuwa anakataa kidogo. Huyu alikuwa anakubali, huyu alikuwa anakataa kataa kidogo.
Babe.
Eh.
Sasa babe ni nini?
Ni venye nimekutana so.
Tangu day one. Okay. Urembo alikuwa na yani sijui misemo mingi, maneno mingi.
Oh.
Ati mara sijui nisidharau maembe, sijui nini ni ya msimu.
Poet.
Hata sijui.
Ati maembe ni ya msimu.
Maembe ni ya msimu.
Mimi sifanyangi hiyo mambo. Yeye ndo alikuwa sijui. Hata si, baby mnikumbushe ulikuwa unasema nini?
Ati usidharau maembe ni ya msimu. Ngoja ngoja kidogo.
Babe, what are you saying?
Kwani unakuanga nini poet?
Yani ama umenikoroga akili hadi.
Ah, anaweza kuambia kuroga.
Babe, what have you done?
Kwani ni mchawi?
Usiende kumaliza.
Amekuroga.
Unaotanga usiku?
Sasa surely, what are
Amekuroga akili.
Unaotanga usiku?
these shit?
Unaotanga usiku? Huu unaota?
Na yeye tu. Kuna mwingine? Of course.
Ukifanya nini?
Nilikuwa not dreams zetu come true. Ona sasa. Huyo mbaba anatokea wapi?
Oh, azi. So hajakuroga, hajakuroga.
Surely.
Oh yeah.
Nasikianga ni Mkamba wako na shit.
Akona?
Akona
Sijui nikamtema ni nini?
Anakuroga.
Udem ni kama huyu. Sasa ananiplay na mbaba hadi.
ni mchawi.
Hata tunaishi pamoja. Kwanza ulali kwangu leo, leta funguo zangu.
Guy, we.
Kwenda. Ende kwa huyo baba.
Akupee ufunguo kwanza, kwanza kuchukua ufunguo, hiyo nimekubali. Akona tabia mbaya.
Akwenda kwa huyo baba.
Ya, nitishe simu yake.
Mpe simu yake.
Mpe tu like atuendelee
Lakini sio hivyo, mbona unamfanyia hivyo baby, baby, sweet baby, na venye wewe ni mrembo.
Si ameamua. Ameamua. Najua. Asha.
Yako iko tight sana. Mulika hapa bwana, na demu aniambie kitu. Tunaongea na demu hapa.
Sawa.
Yako iko tight sana.
Sasa nini?
Mbona umeamua kumnini?
Najua akicheza na wewe pia atakushikia hiyo akamote.
Eh.
Hakuna kitu naweza sema sahi.
Anaweza nishikia pia.
Ni asili inamuongelesha ama ni ukweli?
Sijui anaongeleshwa na nini hata.
Mimi sijui, nasikia ni Mkamba.
Yeah? So tufanyaje?
Si ameamua hivyo sasa nifanye nini?
Bro, hebu njoo kidogo.
Sasa hata nipe simu yangu hadi. Nipe simu yangu.
Simu yako hii hapa.
Nani alikubaia?
Oh, yeah.
Nani alikubaia?
Waka simu nachukua bro.
Unaenda kwa mbaba. Enda huko, enda kubaia simu, kae na yeye huko, nisikuone kwangu. Kaka huko na yeye.
Uko na namba yake kwa kichwa? Uko na namba baba kwa kichwa?
Ya kazi gani sasa?
Sasa unapenda nani?
Mimi nampenda.
Huyo mwingine unampenda juu ya nini?
Pesa tu peke yake.
Alafu kuna ule mine mwenye vitu ni tight.
Juu kwa hiyo
Unajua umepea mine, kuna Sweetheart, kuna Kevin UON.
hujawapea, si ndio?
Na baadhi huyu msee anasema tight
Hujawapea.
Babe,
anakaa mtu wa gym
Hao
huyo mbaba amekuwa
gym.
wengine umewapea?
akikunasa nasa, si ndio? Asi alisema, amesema hiyo mali tight, hiyo ni nini tight?
Hajampea.
Si baba, huyo ni mine.
Simu baba amesema
Huyo ni mine, anakaa mtu wa gym gym hivyo.
Kwa hivyo gym kuna kuanga na vitu tight.
Sijasema hivyo yani. Ule mtu wa gym alikuwa amemwambia vitu zake ni tight. So ashakula, ashakagua sava.
kama kifuniko ya gas.
Eh, so hiyo tight sasa.
Babe, pia unacheza mse wa gym surely. Ni nini?
Hauna biceps? Oh, sawa.
Tunaweza maliza kitu. Please.
Tumalize aje?
Tunaweza.
Pia
Anaweza
Because I love you.
wewe
bro,
Aje sasa.
umeunga kimpango. Oh, sawa.
msamee tu, demu amekubali kuombe msamaha.
I came to
Hata ukitaka nifute hizo namba sahi.
Ufute za nini? Siko nazo kwa kichwa.
I can block them right now. Sina namba yote kwa kichwa.
Una block juu una place ya kulala ama ni aje mam?
Sina place ya kulala.
Oh.
Siwezi mkubali kwangu, ende kwa hiyo mzee.
Eh.
Lakini si amekubali tumdelete.
Mzee surely. Sasa unajina mzee aje? Eh? Hiyo miaka surely.
Siponyo ako na nini? Ako na wife. Utalala wapi?
Siponya ameoa. Kama hujui.
Sijui.
Eh. So unaamua aje?
It's over. Mimi sina issue na yeye. It's okay. Sitaki kumuona, simtaki kwangu. Eh.
Si msaidie simu, msaidie simu, msaidie simu.
Simu ni yangu, hata sim card simpei.
Mimi na siwezi mfuata tu.
Hata sim card yenyewe nimeregister na ID yangu.
Si ameamua.
Ah, kwani ananga ID?
Ako nayo lakini nimeregister yangu.
Niko nayo.
Unaweza ta
Yaani ile love, unaona? Yes, na unaona hiyo mambo yote anafanya.
Kuregister ID na ID ya line ID yako haimaanishi unampenda.
That shows I honor, she's mine.
Unaona? Sasa hiyo angekuwa na ID yake iko na nini yake.
Hata connection kila kitu unapata. Unajua siku hizi kila kitu ni connection.
Unajua mwanaume mnakuanga wajanja sana. Unamwambia fungue na ID yako ndio mkiachana uiblock. Anze zero.
Kwani John Cena unamtaka?
Simtaki lakini wanaume iko hivyo.
Hey.
Unaona?
Ulikuwa na ida na agenda?
Hey.
Hmm?
My CEO wants the guy, the girl.
Ulikuwa na ida na agenda?
Anyway, sawa.
Eh?
Sasa mnigeuka.
Ba, oh bro.
Kwani
Hata nisiongee sana nifutwe kazi, lakini sawa. Ah, wewe cheki sasa itakuwaje?
bado naweza mtaka.
Eh. Usifanye hivyo huyo like.
Lakini mimi niko jokes by the way, lakini wanaume
Tumalize show.
Ah, mimi simtaki. Mimi simtaki. Babe, mimi nimeenda.
lakini bado nampenda.
Wewe
Bado nampenda, namuita babe.
mimi ah shit. Sawa.
Roho iko bado amuita babe.
Roho iko lakini mwili ishakataa kila kitu. Connection imeisha yote.
Connection imekata.
Babe, that's so. Wewe kwa mbaba, yaishe hivyo. Kutoka leo usisumbuke kunitafuta.
Ah,
Ah, kuna warembo wanapita hapa sijui ka
Simu nayo utafanyaje?
sasa ameenda nayo ndo nitafanya nini? Nitamfuata baadaye atanipea najua.
Umekubali kumwachia simu?
Ah, sasa ni hasira tu. Atanipa.
Atakupea.
unajua mahali utamshika akupe.
Kuna mahali ni 2 years bado hujampea.
Kuna mahali ama uende umpe Zema.
Ni 2 years hujampea.
Ah?
Ama yeye ukataa. Nani ukataa?
Imagine.
Eh?
Imagine hiyo time yote unakaa tu na msee hivi. I had to cheat.
Akukuli. Akupei.
Ah.
Hai?
Oh, by the way, asubuhi amshangi.
Kwani amushi?
Tuambie basi tutakwambia. Amshangi asubuhi.
Tuambie kweli.
Ah, ah, hiyo iishe.
Eh? Hiyo ni siri yako.
Acha iishe.
Hiyo ni siri yenu, si ndio?
Mm, siri yetu.
So atakupea tu simu baadaye.
Mm.
Maybe ni hasira. So maliza show.
By the way, inaweza kuwa ni hasira. Acha nimalize show.
Maliza show.
Lakini huyu mrembo pia ametulia vizuri. Lakini wewe hatukutaki. Hebu toka kwa show kwanza wewe. Hatukutaki kwa show, umecheat wewe. Sasa unaona aje?
Amecheat. Yeah, kama amecheat lakini ni ile sikutaka kuwasaidia boy na wewe kusaidia boy na mimi nilikuwa saidia wengi, sikutaka hivyo.
Amecheat. Anakula lakini anakuliwa na watu wengi. Oh, lakini wamecheat, anakuliwa na watu wengi.
Unajua niliona ni kubaya nimekuja.
Na ni Mkamba. By the way, juu huku kuwa ni Mkamba.
Ingekuwa kubaya.
We, huyo boy alikuwa anataka kufight. Tufunge show.
Funga tu show, waambie subscribe mazetu tunani tu Felt Mweni na
Tumoeni, yeah. So wasi wangu wa pale kwa Johncena Silver TV fans, mwende msubscribe kwa Felt Mueni. Felt Mueni inaspeliwa Felt, yani feelings, eh. Felt Mueni, mwende msubscribe.
mimi ndio bouncer wako.
Alafu huyo ndo bouncer. Alafu pia kwa hii channel ya Johncena Silver TV msubscribe. Manze mtufikishe 50K because unajua kawaida yetu ni kama nini?
Ni kama kawaida.
Na kama unataka kurekod muziki uende wapi?
Kido Records.
Kuna nini huko?
Namba ya simu ni 0704 315 459. Tunafanya music, quality music, na tukifanya music tunakufanya na video.
Yeah.
Tukifanya video tunakumarket.
Yeah.
Na kama umezoea kuwa na views kama 500, unakuwa unaongeza unafika kama 5000. Kama umezoea kuwa na views kama 5000, unaongeza unafika 10 to 20K, tunakupromote.
Sasa kuna ule msanii alifika 50K.
Kuna msanii amefika 50K tumemfanyia, mwingine amefika 30K hajaifika.
Wa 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 wa. Mziki umeosha umeenda shule.
Umesafishwa na maproducer.
Ah, eh.
Maproducer tuko nao international.
International. Eh.
Kuna maproducer wengi, unaona?
Eh, eh.
Kuna main na kuna maproducer wenye kama huyu hayuko kazi ama wako off, kuna mwingine.
Eh.
So tuko na maproducer, si producer mmoja. Yeah.
Na hook up show.
Hookup show tunafanya kama uko single unakuja kwa Kido, sasa ni Johncena Silver TV.
Eva TV.
Unakuja tunakufanya kama uko single.
Eh.
Lakini sasa hiyo nitafute tu namba hapo. Piga na unaweza kuja Hookup Show. Hiyo Hookup Show yetu ni kama perfect match. So yetu inaitwa Hookup Show.
Oh yeah.
Pia unaweza kuja.
Ah, mi sijali nitakuja by the way.
Wewe udai mtu kama uko na uko single najua.
Ah, nataka.
Si uko single?
Anataka lazima nikuje nipewe mtu eh. Unajua Meteseka 2021 2022.
Itabidi ukuje.
Ai.
So maze kimbia msubscribe.
Ai, kimbia pale msubscribe kwa Felt Mueni, yani Felt Mueni ni ile feelings, Felt Mueni.
Waambie kabisa. Na mwenye ako nyuma ya kamera anaitwa Mike Leakey.
Mike Leakey, uende pia mfollow pale Instagram, socialite.
Ah, kabisa. Na Lamonike TV wa msubscribe.
By the way, kuna Lamonike pia mse wetu sana, mwende pale msubscribe, au sio?
Milo.
Eh?
Waambie Mamilo wa subscribe kwa Mamilo.
Mamilo.
Anaitwa Lamonike.
Oh, Lamonike anaitwa Mamilo. Tutalink nini ya Lamonike, lakini wanajua Lamonike. Ya msubscribe kwa Lamonike.
Wamemsahau sana.
Eh?
Wamemsahau sana.
Baadhi wamemsahau. Pia mimi nilimuona kitambo kwa show. Anyway, sasa tufunge.
Corona alienda Mombasa.
Alienda Mombasa.